Kiwanja hiyo ni miliki yako. Hata kama umepanga hiyo tayari imekuwa miliki yako, kwa sababu kuna vitu vyako hapo. Kwa unaweza kukubali umepanga, mganga mwenye nyumba akaja anakuambia achimbie na wewe umo. Wanachimbiaga mapema hujaenda, lakini watu tunafukua kwa imani. Sema nafukua kwa imani. Nafukua kwa imani kwa jina la Yesu. Pengine ulipoweka biashara yako kuna kichwa cha mtu chini, kwamba ili kila pesa unayoweka hicho kichwa kinatoka usiku kwenye draw kinavuta mtonyo. Sema leo nakikwangua kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, glory. Nataka tukafanye nini leo? Kazi. Soma tena kwa mara nyingine. Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana. Nao kwa hiyo lazima leo, kuanzia leo hatuziache siku za nyuma. Natangaza kuanzia leo, kama kulikuwa na kona fulani alikuwa amekaa pepo. Najua sasa hivi wameshaanza kuambiana mami to chake, maana kinachokuja hapa dakika chache hizi kutakuwa na uharibifu mkubwa. Sema amina. Walipofukuzwa wakakosa mahali pao. Kwa hiyo wameanza kutafuta makao kwenye nyumba za watu, wakijibadilisha mijusi, wakijibadilisha mende, wakijigeuza panya. Wakati mwingine wanakula mpaka nguo yako ya mahali fulani. Ikifika usiku wanatoka nje kupeleka taarifa za Sema leo wanatoka. Leo wanatoka. Leo wanatoka kwenye miliki yangu. Haleluya. Chukua position kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tunakwenda kupiga vita maisha yao, unayekaa kwenye makao yao, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto, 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 moto. Vijana, safisha miliki yako mapema. Kaloko sheke tete, rike tete, piga mizimu iondoke kwenye miliki yako.